Hali gani mtazamaji wa Global TV, hii ni The Unique Story. Hapa huwa tunapata maisha binafsi ya watu ambayo tuna convert, tunayageuza kuwa simulizi ambayo tunahitaji matokeo chanya kwa jamii kufahamu na kutambua. Leo hii simulizi hii ya maisha inaendana na huduma ya kinabii ambayo inatolewa na Nabii Rabiel Akyoo kutokea hapa Arumeru, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Yeye ana huduma yake anaita huduma ya ukombozi. Anatueleza ni kwa namna gani ambavyo huduma hii kwake imekuwa sehemu ya simulizi na hadithi nzuri kwa yule anayemtazama. Kwa nini? Kwanza yeye aliitwa nabii au amejiita nabii au watu wanamuita nabii vyovyote vile, na sio mchungaji, sio mtumishi, sio mwinjilisti na vitu kama hivyo. Karibu sana kwenye The Unique Story. Tofauti ya hadithi na simulizi nyingine utazipata hapa kwenye kipindi hichi ambacho kinaongozwa na mimi mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mtumishi, karibu.
Asante.
Kwa wanaokutazama kwa mara ya kwanza, labda nimekutambulisha kwa ufupi sana.
Ndio.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Rabiel Akyoo. Ni mzaliwa wa hapa hapa Arumeru na ninatokea kijiji cha Maroroni, kitongoji cha Kilima Moja. Mimi nilikuwa mtu wa kawaida sana nyuma, nilikuwa niko duniani kabisa wakati huo. Nakumbuka ni 2010 hivi, ambapo nilikuwa ninafanya issues za kidunia au miziki ya kidunia, na kilichosababisha nikaingia huko ni kwa sababu ya wito ambao nilikuwa nao. Mungu alipoanza kuniita, nikawa ninagairi kila ambacho Mungu alikuwa anataka kwangu. Nikawa nimesafiri nikaenda jijini Dar es Salaam kwa sababu ya mauzauza niliokuwa nayaona Arusha. Nikakimbia huko nikisema labda Arusha ndio shida. Nikaondoka nikaenda kule Dar es Salaam.
Na mauzauza ya Arusha ilikuwa yapi hasa?
Mauzauza ya Arusha nilikuwa ninaona vitu vingi sana. Ninaletewa watu wengi ambao wamefichwa sehemu, ambao wanahitajika kukombolewa, wanahitajika kutolewa sehemu. Yaani wengine unaletewa watu hadi waliokufa ambao wamechukuliwa kwa mazingira ya kutatanisha. Ninapoletewa vile vitu sasa mimi naogopa wakati huo. Nilikuwa sielewi maana nilikuwa duniani kabisa. Sasa nikawa najiuliza hii ni kitu gani? Wakati nawaeleza wazazi, wazazi wao wananikazia huko huko kwamba natakiwa niingie nimtumikie Mungu. Sasa nikaona hivi kweli kweli hivi kabisa kabisa niingie huko alafu niache hivi. Nikawa nimesafiri nikaenda jijini Dar es Salaam, nikakaa kule, nikasomea somea habari za muziki, nikaingia kwenye muziki kabisa ili kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani yangu kiishe.
Na ni mziki gani hasa kipindi hicho unakuwa unafanya?
Nilikuwa nafanya Bongo Flava kabisa.
Umeimba sana Bongo miaka 2016,
Sio 2016, 2014.
14.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi kile ndo miaka ambayo pia Diamond alikuwa anatoka na vitu. Ni nani alikuwa anakuvutia sana kwa kipindi kile kwenye Bongo Flava?
Nilikuwa navutiwa tu na wasanii wote wanaoimba wakati huo. Nikatoka hapo pia nikaingia kwenye uigizaji.
Kwenye maigizaji
Nikatengeneza filamu. Nikatengeneza filamu moja ilikuwa inaitwa Maamuzi Yangu. Nakumbuka nayo ilipita kwenye vyombo mbalimbali vya habari pia redio hizi, nayo ikakua. Lakini Mungu akaniambia kitu kimoja. Wakati huo nilikuwa sijajua, nilikuwa nasikia tu sauti inanisemesha. Inaniambia nitakupa kibali sana kupitia hii kazi unayoifanya.
ya kidunia.
Hiyo hiyo kidunia, kwa sababu umekataa kufuata hicho ninachokuambia. Nitakupa kibali sana machoni pa watu, lakini hutakaa uone mafanikio.
Wacha bwana. Wewe ukawa maarufu sana lakini
Nikawa maarufu sana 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 sana, lakini amna.
pesa hamna. Ikawaje sasa? Maana watu wengi sana hadi leo hii tunaona kuna baadhi ya wasanii ni wakubwa lakini hawana mafanikio. Wewe ulijuaje kwamba hii njia labda huenda Mungu ndipo ambavyo andiko lake au kile alichoniambia kimetimia kwamba nimepata umaarufu lakini hakuna mafanikio, nimtafute kwa namna nyingine ili nipate mafanikio? Ilikuwaje ukabadilika?
Nilipoenda kule Dar es Salaam, kilichonishangaza, nakutana na waimbaji wenzangu kule wa kidunia. Wakati tunakutana pale Dar es Salaam, nashangaa wananiita mtumishi.
Kwa muonekano ule.
Mimi sijui, yani shangaa tu wananiita wenyewe mtumishi, wa kibano njoo niombee. Na wakati hiyo kitu ilikuwa haipo. Ilikuwa haipo.
Na ukijaribu kuwaombea
Siwezi kuomba kwa sababu silikuwa sitaki kuomba, kwa sababu nikianza tu kuomba nikisema Baba katika jina la Yesu, oh, vitu ninavyoviona si vya kawaida. Kwa hiyo nilikuwa hata kuomba sitaki tena. Sababu nikitaka kuomba tu nikishasema hivi, ninaanza kuletewa watu waliofungwa wanatakiwa kufunguliwa.
na
Sasa ninavyojiangalia mimi najidharau kabisa, naona hii mbona si jambo la kawaida.
unaona kama bado
Sasa mimi nikaendelea hivyo, watu wakawa wanakuja wananiletea mahitaji yao, Ndio tu, yani ndio ni kama tulivyoonana mimi na wewe leo. Uanze kuniita mtumishi. Tumeonana tu kwa hata sio mazingira ya hapa kwenye huduma. Uanze kuniita mtumishi hivyo. Kwa hiyo naomba niombee kitu changu hiki na hiki na hiki. So ni kama mimi nashangaa hiki kitu ni kitu gani? Sasa mimi si nimekataa kule, nimkatalia Mungu Arusha kwamba mimi sitakaa nifanye kazi hii, sitaki.
Kwa kutalia na wazazi kabisa.
Sasa nakatala na wazazi kabisa. Sasa nilipoondoka nikakaa pale, nikaingia pia kwenye swala ya muziki. Na muziki sio kwamba nilirekodi kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, nilikuwa na nilifanya vile ili nizame duniani zaidi, ili hiki cha Mungu kisije kabisa, yani kisije kabisa kikaonekana.
Mkimbie.
Sasa mimi baada ya hapo nikafanya muziki, na nilifanya muziki mmoja, nakumbuka nyimbo moja ilikuwa inaitwa Pendo Langu, na hiyo ilifanya vizuri kweli, ilipigwa lakini nikaja nikaingia pia kwenye tasnia ya uigizaji. Nilipoigiza pia pale nikapata filamu moja ambayo ilikuwa inaitwa Maamuzi Yangu, nayo ikakamilika, nayo ikafanyiwa masoko vizuri kabisa. Lakini pia unachokitafuta hakipo, pesa hamna.
Akipo pesa hamna, watu wanakurusha
Pesa hamna. Naweza nikapigiwa simu nikiwa kwenye kazi huko na waandishi wa habari na ujua redioni, niko mazingira ambao sio. Sasa mimi nikawa nimesafiri nikarudi Arusha. Niliporudi Arusha baada ya kuona kule da mauzauza ni yale yale, nikarudi Arusha. Nilipokaa Arusha pale ndipo nikaja nikafanikiwa kuoa. Nilipooa sasa nikawa kwenye ndoa sasa. Wakati nikiwa kwenye ndoa nakumbuka ilikuwa ni usiku. Ilikuwa ni usiku kama wa saa moja moja hivi kuelekea saa 2. Sasa nilikuwa sitaki kuomba, kumbuka hivyo. Maana nikishasema tu Baba katika jina la Yesu, habari imeisha. Hapo nitaingia kwenye maombi hata masaa 4 bila kuchoka.
bila kuchoka.
Alafu sasa watu naoletewa ni watu wa kutisha. Watu wa kutisha naletewa jinsi wanavyotakiwa kufunguliwa na jinsi wanavyotakiwa na madhabahu ambazo unapambana nazo wewe. Sasa ile nikawa nikitoka kwenye ile maombi nimechoka, jasho linanitoka, natetemeka, naogopa. Sasa nilivyokaa, mama wa kwangu sasa mke wangu akawa ameumwa. Sisahau hiyo siku. Akawa ameumwa. Ilikuwa ni usiku wa saa 2 na tuko kitandani, nimekaa upande huu na yeye amekaa upande huu. Akawa amebanwa na kifua. Alipobanwa na kifua, sasa kumbuka sitaki kuomba. Ameenda hospitali, ametumia dawa lakini hakupona. Sasa kifua ndo kimembana, ameshindwa kabisa kuhema. Akawa ananiangalia hivi. Sasa akaniambia mimi ninakufa, lakini anayeniua ni fulani ambaye anatumia nguvu za giza. Sasa hapo hebu niambie, utamuita Mungu?
Lazima upige magoti.
Sasa nikamwambia naomba weka mikono yako juu ya mikono yangu. Sijui nilipata wapi ujasiri. Alipoweka mikono juu ya mikono yangu hivi, mimi nakumbuka nilichokishuhudia, nilishuhudia mtu amenyanyuliwa hewani katupwa sebuleni.
Nguvu za ajabu.
Mimi sielewi, mimi nachokikumbuka niliona tu mtu kanyanyuliwa katupwa sebuleni akazimia. Alafu ghafla baada ya hapo nikasikia radi zinaanza kupiga. Hakuna mvua, hakuna dalili ya mvua. Tetemeko la ardhi lilikuwa kwenye nyumba ndogo. Tetemeko linapanda juu, kanyumba kangu kale kameanguka ambako nilikuwa naishi mwanzo. Nilijua kameanguka. Sasa kumbe lile tukio watu wanaliona, yani wanakijiji wanaliona kimwili kabisa. Kimwili kabisa watu wanaliona lile tukio.
Na ilikuwa muda gani hii?
Saa 2 ya usiku.
Saa 2 na usiku.
Saa 2 ya usiku.
Waliwezaje wao kujua kwamba kuna kitu kinaendelea kwa nyumbani kwa Rabieli?
Sasa we kama unasikia radi zinapiga sehemu na hakuna dalili ya mvua na zinapiga sehemu ile,
Watu ikabidi wakashuhudia.
kabidi wakakimbia, wakakimbilia hapo nyumbani.
Kuna nini?
Ulikuwa ni usiku, kuna nini? Alafu sasa na sauti, yani kulikuwa kuna hali ya sintofahamu kwa kifupi, ambao ni hali ya kustaajabisha. Kwa hiyo kilichokuja kutokea watu, mimi sijui kama watu nje wamejaa, mimi niko ndani huku Mungu ananipa maelekezo. Mtu atakaye kuambia Mungu hayupo akapimwa akili. Sasa Mungu ameshuka, ijapokuwa mimi sikumuona, lakini mimi ninachokumbuka nilikiona, niliona moto mbele yangu na upanga unazunguka. Alafu sauti katoka kwenye ule upanga wa moto ukawa unazunguka. Mungu aliniita akaniambia, leo nimekuweka rasmi juu ya mataifa.
Unasikia wewe
Kabisa mimi nasikia mwenyewe tu. Mama wa kwangu amezimia kule, hajielewi. Kule nje watu wapo, lakini sisikii sauti za watu wa nje. Sasa wakati Mungu anazungumza na mimi akaniambia, sasa leo ninaanza rasmi kazi na wewe. Leo ninaanza rasmi kazi na wewe leo. Kwa hiyo nimekuweka juu ya mataifa ili kung'oa, kuharibu, kuangamiza na kuteketeza, ili kujenga na kupanda. Akanipa maagizo akaniambia, chunga sana Kwa sababu kila utakachokitamka nitakifanya. Kila utakapokanyaga nitakanyaga. Hicho kitu kiliniogopesha kidogo. Akanambia kila maana umekataa kwa muda mrefu, ndio wakati. Kila utakachokifanya, kila utakachokitaka nitakifanya. Lakini pia akaniambia kuwa makini na maneno unayotamka, kwa sababu kila utakalotamka nitalifanya. Akamaliza akaondoka. Alipoondoka ndio naanza kusikia kelele za watu nje. Watu wamejaa huko nje zaidi ya 100 na nimeshajaa huko kimehamia pale. Nilipofungua mlango, kumbuka mama, wakati natoka chumbani na ingia sebleni, mke wangu ndo anazinduka usingizini. Naye akaamka, alikuwa hajijui. Anaamka tena kile kifua hakipo.
Kapona.
Ni mzima. Sasa nikafungua mlango ili niwaone watu sasa wametoka wapi, watu wengi nje. Ninapofungua mlango hivi, watu pale pale wengine wenye mapepo wanaanza kulipuka. Saa ile ile. Ndio nasikia wewe unaniunguza sijui naelewa nini wakati huo? Sijui kitu. Watu wakawa wanafunguliwa pale. Nimesimama tu mimi mlangoni nawaangalia hivi. Watu wakawa wanafunguliwa, wanafunguliwa. Sasa sijui namna ya kuondoa pepo ndani ya mtu, sijui namna ya kuondoa. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nacho nilikuwa na full power, lakini namna ya kuicontrol nilikuwa sijui. Kwa hiyo watu nikawa naombea watu mpaka saa 8 ya usiku. Ndio huduma ilianzia pale.
Ni kijiji gani ili wale ambao sasa na kina Thomas wanasemaga wale ambao hadi apapase mikono ndo akute makovu waende wakaulize huko wafuatilie.
Ni kijiji cha Maroroni, lakini pia kitongoji cha Kilima Moja pale. Ndio.
Leo hii tumekutana hapa ukiwa na huduma ya miaka kama 7 hivi kuanzia mwaka 2016.
Ndio.
Yale ambayo Mungu alikuambia wakati ule usiku, wakati labda radi inapiga na kijiji wamekusanyika, unasikia ni wewe tu umeyaona katika hii miaka yote.
Ndio. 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 Yaani kwanza siku hiyo hiyo watu walikuja. Kwanza cha kwanza, mke wangu alikuwa na kaka yake aliyepotea nyumbani tokea mwaka 98. Akawa amepoteaga nyumbani, hajulikanagi alipo. Nikamwambia siku hiyo, siku ilikuwa siku ya Ijumaa kama sikosei. Nikamwambia Jumatatu saa 2 kamili asubuhi kaka yako atakuwa amerudi nyumbani. Akanambia inawezekanaje? Nikamwambia subiri uone. Inafika Jumatatu saa 2 anapigiwa simu kule nyumbani, kaka yake amerudi. Hapo nikaanza kusema ehe. Sasa akaja mwingine akaniambia, mtumishi, naomba niombee kwa sababu mwelekeo wa maisha yangu umeharibika, kuna baadhi ya mambo yangu hayaendi sawa. Nikamwambia ndani ya siku 7 mambo yako yataenda sawa. Anarudi ananiletea ushuhuda mambo yake yalienda sawa. Sasa mimi nashindwa kuelewa, wakati huo bado sijajua, ijapokuwa naelewa kwamba Mungu alishaniambia kila utakachokifanya, utakachokisema nitakifanya. Sasa kilichofuata akaniletea ushuhuda. Mimi nikawa tu akiniambia mimi nacheka kwa sababu sielewi. Sielewi. Akaletwa mtu mwingine ambaye nakumbuka alikuwa ameharibika, yani alikuwa amekuwa kama utumbo wa mbuzi, yani mwili mzima hivi alikuwa amekuwa kama utumbo, yani mwili wake umekunjamana, yani ngozi yake imekunjamana hivi. Aliletwa pale, alikuwa ana siku nyingi, maana madokta walishasema ile haliwezekani. Alipoletwa pale nikasema kuanzia leo ninatamka uzima ndani ya huu mwili. Ngozi yake karudi saa ile ile.
Watu wana
Saa ile watu wakawa wanatazama saa ile ile. Na mimi sasa nikaanza kuogopa. Nikaanza kuogopa. Sasa kingine ambacho kiliniogopesha, mtu yoyote akiinua vita na mimi, nikitamka neno lolote baya, anapigwa.
ikawaje ukawa nabii sio mchungaji au mwinjilisti? Au kwa sababu ya kutamka hayo manabii wamepewa kibali hicho ukajiweka kwenye kundi hilo la manabii?
Unabii huwa hauji kwa wakati ule unapoitwa. Ila unabii huja kwa kadri unavyoendelea kukaa kwenye huduma. Unajua kwenye huduma kuna system zake. Unapopewa huduma ni sawa na mtoto anapoanza darasa la awali. Anapoenda anaenda, hawezi kuwa mwalimu akiwa darasa la awali. Lazima afikie level ile ili aweze kupewa nafasi ile. Ijapokuwa hii ilishajidhihirisha tokea wakati huo, kwa sababu kazi ya nabii ni kutabiri na kuona yaliyofichwa. Sasa mimi nilikuwa naona tangu mwanzo, lakini baada ya miezi kama mitatu hivi ndo nilianza, baada ya miezi kama mitatu ndo nilianza sasa kufunguliwa macho, nikawa naona. Lakini nilikuwa sina macho makali kama nilionao sasa hivi. Lakini nilikuwa na macho tu ya kawaida ya ndani. Na wakati huo nilikuwa nasikia tu sauti ya Mungu inazungumza, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, huyu ana tatizo hili, cha kufanya ni hiki na hiki.
Okay. Imani, weka pause afu anze tena. Naona zimebakia sekunde kama. Leo hii tumekukuta hapa kanisani kwako ukiwa na huduma hii ambayo unaita Nguvu ya Ukombozi.
Ndio.
Kwa nini sio kanisa, na huduma na kanisa vinatofautiana vipi kwa anayetutazama labda apate picha hiyo?
Kuna utofauti wa kanisa. Kwanza ni Yesu Kristo mwenyewe, lakini tuna kitu hapa duniani tunaita dini.
Dini ni mfumo uliotengenezwa na wanadamu ili wanadamu wale wamtafute Mungu. Mimi ni nabii, nimeitwa kufungua watu, kuponya watu, kuwatoa watu eneo kuwapeleka eneo lingine. Lakini watu wanapo, ndio maana sifanyi huduma siku ya Jumapili. Jumapili kila mtu anaenda kanisani kwa kau kwenye dini yake kula anakoabudu yeye. Kwa hiyo ukija hapo una matatizo yako, Mungu anakufungua. Kufungua unaenda kuyashuhudia matendo ya Mungu kanisani kwako huko. Lakini hii ni huduma ya ukombozi inayohudumia watu wa dini zote na wasio na dini. Kwa hiyo ukija hapa ulizwe ni dini gani?
Kwa hapa huduma ni siku ya Jumanne, sio kanisa.
Ni Jumanne na Jumamosi. Sio kanisa.
Okay.
Sio kanisa, ndio wito nilio nao.
Na katika hii huduma, yapi ambayo yameendelea kukushangaza na kumuona Mungu akifanya katika yale ambayo alikuahidi kupitia yale maneno uliyosikia siku ile?
Ndio. Kwanza miujiza ni mikubwa, ni mikubwa mno. Kwa sababu nakumbuka kwanza nilishawahi kuletewa vichaa zaidi ya 30 hapa. Vichaa ambao walikuwa wanaokota makopo huko, walishazoeleka ni vichaa. Na wazazi wakakata tamaa, mwingine amekuwa kichaa zaidi ya miaka 10, mwingine 20. Niletewa vichaa zaidi ya 30 hapa. Mungu akawafungua wote na leo wako makazini kwao. Lakini pia nakumbuka niliwatamkia pia walimu zaidi ya 27 ambao walikuwa wamefunikwa vibali vyao vya ajira vilikuwa havipo. Wameombaga ajira mpaka wenzao wanaenda, wao wanabaki, mpaka wakaamua kujiingiza kwenye shughuli za kawaida za kibiashara. Unakuta mtu ana elimu yake nzuri, lakini amefanywa vitu vya ajabu ajabu akafunikwa. Walipokuja hapo walikuwa zaidi ya 27 nakumbuka, niliwatabiria nikasema wataajiriwa wote ndani ya wiki moja, na ndivyo ilivyokuwa.
Sasa kuna changamoto moja.
Ndio.
Mimi binafsi yangu na imani yangu ambayo pia ni mwepesi sana wa kuamini watumishi.
Ndio.
Hiyo. Na wengine pia wana hiyo, lakini pia katika kuamini watumishi wanasema watumishi wengi katikati yenu kuna ambao sio wa ukweli. Tunawatambuaje na kuwatofautishaje? Tuseme huyu Nabii Rabieli ni wa kweli, huyu mwingine sio wa kweli.
Sasa hapo kwenye habari ya manabii wa kweli na wa uongo wapo, kwa sababu hata mimi ilishawahi kunitokea. Ilishawahi kunitokea, ndo niligunduaga kumbe pia manabii wa uongo pia wapo. Kwa sababu nakumbuka mtumishi mmoja alikuja akaniita, nikaenda, akaniambia ninaomba tuende kanisani ukanisaidie na mimi kufanya kitu changu pale sehemu fulani. Kwa hiyo nikawa, lakini katika kupeana mkono mimi na yeye, yani nguvu ya kwangu na ya kwake havikuoana, vilipigana. Lakini nikachukulia ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tulivyoenda kule kwenye huduma yake, tulipoanza kufanya tu maombi, nikaona vitu vingi sana. Ndio nikaelewa kwamba wako wa kweli na wako wa uongo. Lakini kitakachosababisha uweze kujua huyu nabii ni wa ukweli au ni wa uongo, kwa sababu pia unajua shetani hana miujiza, shetani ana mazingaumbwe. Mungu ana miujiza ya kweli ambao ndio kama hii ambao tunaiona. Wako watumishi wa kweli Tanzania, wapo wengi, sio mmoja wala sio wawili. Lakini pia hapo hapo Tanzania pia wako wa uongo pia. Lakini miujiza ya kweli huwe inathibitika tu, kwa sababu kwa mfano mtu anapokuja kwenye huduma ya ukombozi, kama ulivyokuja kwenye huduma ya ukombozi umesikia amani. Kama ukusikia amani ungebaki huko. Amani huku ndio inayoruhusu kwamba yule mtu ni wa kweli au sio wa kweli. Huku kama una Mungu wa kweli, lakini kama una majini anaweza akakukataza kwenda kwa yule mtu, maana atayaharibu.
Si ndio? Haya bana, mimi of course nimejifunza vingi kupitia wewe, kupitia maisha yako. Kuna mtu anatamani kufika hapa, kuna mtu anatamani kuja kupata huduma hapa, kuna mtu anatamani hata apate mawasiliano yako tu, hawezi kufika, lakini anaamini kwa namna ulivyoongea kuna vitu vinaweza vikafunguka akipata nafasi ya kufanyiwa huduma ambayo Mungu kaiweka ndani yako kwenye The Unique Story. Huenda wewe story yako leo hii tunairusha Global TV kwa ajili ya mtu mmoja tu apate kusaidika, apate kubadilika, apate kuponyeka, apate kumjua Mungu kupitia wewe. Anaweza kupataje, anaweza akakufahamuje, lakini pia unaweza ukazungumzia huduma yako tukawa tumefika mwisho.
Kwanza huduma ya ukombozi pia inayo channel yake pia ya YouTube, ambapo ukiingia pale YouTube utaandika huduma ya ukombozi au utaandika Nabii Rabiel Akyoo, Nabii Rabiel Akyoo pale YouTube, au utaandika huduma ya ukombozi. Lakini kwa haraka haraka ukiandika Nabii Rabiel Akyoo utakutana na matukio mbalimbali yanayoendelea huduma ya ukombozi. Utaona watu wakifunguliwa, utaona shuhuda mbalimbali, utaona makongamano mbalimbali ambayo tumeyafanya. Lakini wale ambao wanataka kutupata pia kwa namba za simu tunapatikana. Lakini sisi tuko hapa Maji ya Chai kwa Aloisi, huduma ya ukombozi. Unapofika tu Maji ya Chai kwa Aloisi hapa utauliza huduma ya ukombozi, hakuna mtu asiyejua. Kwa utakapouliza huduma ya ukombozi utafikishwa moja kwa moja hapa. Lakini kwa mawasiliano ya simu wanaweza ukatafuta pia kwa namba za simu ambazo ni 065 96 96 12 5, 065 96 96 12 5.
Tutaweka pia mawasiliano yake hapo chini kwa sababu tumekuwa tukipata changamoto kubwa sana. Watu wamekuwa wakitupigia simu sisi binafsi na kuhisi labda wanaongea na watu ambao tumekuwa tukiwahoji. Kwa hiyo tutaweka nambari yake hapo chini kwa ajili ya kurahisisha hayo mawasiliano. Hii ni The Unique Story. Wewe pia ukitaka kushiriki, kuna namba za simu pia ambazo za kwangu ziko hapo upande wa kulia, unaweza ukapiga ukaeleza uko wapi, na sisi tukaona kama habari yako, stori yako, simulizi yako ina uwezo wa kubadilisha jamii, ina uwezo wa kusaidia jamii. Sisi ni kina nani hadi tusifike hapo? Tutafika hapo na kuwa sehemu ya kuhabarisha watu. Nikushukuru sana mtumishi.
Amina. Hapo tayari mambo yako yanaenda kufunguka.
Yanaenda kufunguka. Hapa nguvu hazijashindana.
Hazijashindana hapa, zimeoana.
Haya bana, mimi naitwa mtu wa miliki ya Mungu Korumba School Baba, na hii ilikuwa ni The Unique Story. Instagram unaweza kufuatilia Global TV kama Global TV Online, wakati mimi kwenye ukurasa wangu wa Instagram ni Korumba na School Babas. Tufuatilie kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwa heri. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.